Ameni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunamshukuru Mungu tena siku ya leo hapa studio. Mungu ametupa kibali kwamba tuwepo tena mbele zenu wasikilizaji wetu, na sio watazamaji, wasikilizaji wetu.
Amina. Amina. Amina.
Kwa sababu mkiwa wasikilizaji basi mtachukua mafundisho haya, kwa sababu na sisi pia tunayo nia ya haya mafundisho kwamba yawafikie sawa sawa na myatendee kazi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Siku ya leo ninamshukuru tena kwamba ninaye mgeni. Mgeni huyu mimi napenda tu kumuita Masai, lakini yeye atajitambulisha kwamba yeye ni nani. Na kabla hatujaanza mazungumzo haya, basi ninapenda sana kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii.
Amina.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu mwema, tunakurudishia sifa na utukufu wewe peke yako, maana wewe ndiye Mungu uliyetufanya kuwa hai siku ya leo. Naam Jehova, tunakuabudu tena katika kipindi hiki.
Tunakutukuza, amani, sifa, heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mwaminifu.
E Bwana, tunaomba uhusike tena katika siku hii Mungu. Baba, tusaidie, tuwezeshe, na wasikilizaji wetu uwasaidie, uwawezeshe kuelewa maneno haya. Katika jina la Yesu Kristo tunatakasa mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante kwa ajili ya neno lako Baba wetu.
Madhabahu hii tunaifunika na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Amina.
Amina. Mtumishi wa Mungu, karibu sana tena katika siku hii.
Amen. Amina.
Zaidi sana nimependa sana kukukaribisha kwa sababu niliona tuliongea kwa sehemu, lakini bado tunahitaji kujifunza zaidi zaidi kwako wewe Masai, kwamba umemwamini Yesu na unasema umeokoka na unampenda Yesu.
Amina. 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 Amina.
Mimi nimebarikiwa kwa ajili ya hayo, kwa sababu watu wengi wamekuwepo katika mila na desturi wakiwa wanamkosea Mungu, hawaendi sawa na vile ambavyo Mungu anataka.
Amina.
Kwa sababu kichwa cha masomo yetu kinaitwa maadili ya Mkristo.
Amina. Amina.
Maisha ya Mkristo yakae katika utaratibu wa kimungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Siku ya leo, kabla sijakukaribisha ujitambulishe hata uanze kueleza kile ambacho Mungu amekujalia siku ya leo, ningependa kwamba tuangalie maneno ya Mungu katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto.
Amina.
Ni mlango wa kwanza, tunaanzia ule mstari mlango wa kwanza tunaanzia mstari wa 4.
Amina.
Maneno ya Mungu yanasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata mkupungukiwa na karama yoyote, mkitazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukisoma tena katika Wakorinto 6, Wakorinto wa pili 6 mlango wa kwanza, neno la Mungu linasema, nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa.
Amina.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Hapa kuna habari ya neema.
Yes.
Kwa hiyo neema ni kuhurumiwa na Mungu. Ndio maana ya neema, kwamba sisi tumehurumiwa na Mungu hata tumefikia wokovu tulionao.
Amina. Amina. Amina.
Sasa ukienda pale katika Wakorinto wa pili mlango wa 6 ule mstari wa kwanza anasema, msipokee, tunawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Amina.
Kumbe neema ya Mungu hii, neema tuliyopewa na Mungu, uwezo huu tuliopewa na Mungu, nguvu hii tuliopewa na Mungu, kibali hiki tulichopewa na Mungu, tunatakiwa tusikipokee bure. Maana yake kipawa hiki, nguvu hizi zinatakiwa kuzitendea kazi.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ninaomba tuanzie kwenye somo letu vile vile maadili ya Mkristo, kwamba ni somo endelevu ambalo halina mwisho. Maana maadili ni utaratibu wa maisha ya Mkristo wa kuishi mpaka atakaporudi Yesu.
Amina.
Sio utaratibu wa kwamba mtu utaamua kwamba nifanye leo afu kesho nifanye ninavyotaka. Ni utaratibu wa Mungu mwenyewe ambao unatakiwa sisi tuuishi mpaka atakapokuja. Ndio maana Biblia katika Wakorinto wa kwanza imetueleza kwamba mpaka atakapokuja Yesu tusije tukaonekana tunalawama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Katika uokovu tuliopewa sisi ni wanafunzi tunaotakiwa kujifunza jinsi Mungu anavyotaka, kama vile mwanafunzi anavyokuwa anaenda toka darasa la kwanza anajifunza na ndipo anajua kwamba nifanye nini. Na anafikia mahali pa kuhitimu hata kufaulu.
Amina. Amina.
Basi hata habari za kwenda mbinguni kuna utaratibu na kuna mafundisho ambayo mtu ukizingatia unafikia kufaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa hiyo neema ya Mungu au wokovu tuliopokea ni kazi.
Amina. Ndio. Amina.
Ni kazi ya Mungu ambayo tunataka tuitimize katika hali ya kumwakilisha.
Amina.
Sasa mimi ninakuomba Masai tena jitambulishe tena kwa jina lako kuwakumbusha watu.
Amina. Amina. Amina.
Na kwa majina mimi ninaitwa Queen Sasubi, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo Mungu ameifanya ndani yangu, na inatakiwa nisizembee, nitumike vile alivyoniita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu, ninakukaribisha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo Mungu ametupa kuingia kipindi hiki inaitwa maadili ya Mkristo au maadili ya Wakristo.
Amen.
Kwamba siku ya leo ni siku njema kabisa kwa watazamaji, kwa wasikilizaji ambayo wanahitaji kufunguliwa au wanahitaji kuelewa zaidi neno la Mungu.
Amen. Amen.
Tuko hapa kwa ajili ya hili neno la Mungu, kwa ajili ya wewe ambayo anatutazama au anatuangalia.
Amina.
Jina langu inaitwa Samuel Lazaro.
Amen.
Nampenda Mungu, nimeokoka, lakini nimetoka kwa kabila anaitwa Wamasai.
Amina. Amina. Amen. Amen.
Kabila hilo ni kabila ambayo inahitaji kitu kinachoitwa ambayo tumesoma hapa, neema. Neema ya Mungu ni huruma au ni Mungu kupenda, kukusogeza karibu na yeye ili uweze kusikiliza neno la Mungu.
Amina.
Na moja kwa moja, kwa kuwa ameshasikia jina langu, tunaelekea kwenye somo ambalo Mungu ametupa siku ya leo.
Amina.
Kwamba tulisoma hapa kwamba tusipokee neema ya Mungu bure.
Amina. Amina.
Neema ya Mungu bure maana yake kila kitu kuna gharama yake.
Ndiyo Bwana.
Wokovu kuna gharama, na ndio maana umeona akizungumza neno la Bwana akisema kwamba wakati wa wokovu ni sasa. Kwa hiyo wakati ya wewe kuokoka na mimi ni sasa, imefika.
Ndiyo Bwana.
Na ndio maana nimeamua hata mimi kwa familia, hata mimi kwa kabila ambayo nilitoka, nikaamua kuokoka. Kwa sababu nilikaa miaka mingi nikifikiri niko kwenye wokovu, lakini sikuwa na wokovu.
Amen.
Nimekuta kitu inaitwa desturi tu, nikaifata. Kwa sababu desturi inawezekana hata iko kanisani. Desturi unaweza kukuta wazazi wanasema sisi ni Wakristo au sisi ni dini fulani, unaifata kwamba hata mimi ni dini fulani, lakini hujawahi hata kujua maana ya wokovu.
Amina.
Na mshukuru Mungu, Mungu amenipa neema ya kuwepo ndani ya wokovu kwa sasa.
Amen.
Na Mungu na wewe akupe neema ili uweze kukumbatia wokovu wa kweli.
Ndiyo Bwana. Ni kweli.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kama uliposema kwamba tuko kwa ajili ya maadili ya Mkristo, mimi kama mimi niliposimama mahali hapa, nafikiri nilishaongea siku moja, lakini sikueleza kwa urefu.
Amina. Amina.
Na hata leo siwezi kumalizia, lakini tunaangalia sehemu kidogo kidogo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili tuweze kuelewa kwa nini kabila fulani wamechelewa kuokoka. Kwa nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni kwa sababu ya kitu inaitwa mila na desturi.
Ndio Bwana.
Mila potofu, kwamba kabila wa Kimasai walikuwa wakifikiri wana Mungu, lakini wao walikuwa hana miungu.
Amen.
Wana miungu maana yake walikuwa tukiabudu ng'ombe, tukiabudu miti, tukiabudu majabali.
Amina.
Kuna majabali fulani wametoboka, unaweza kukuta hata porini wametoboka katikati. Sasa wanachukuaga kama maagano fulani hiyo jiwe wanapeleka kwenye mlango ya sisi la ng'ombe, akisema kwamba nikiweka ili sisi la ng'ombe ili jiwe tayari ng'ombe yangu inakuwa nyingi. Sasa ile ilikuwa ni kitu ambacho inazuia neema ya Mungu ili asiingie ndani yetu.
Ni mfano wa ushirikina sasa.
Mfano ya mambo mabaya ambayo tulikuwa hatujui, lakini leo Nakuletea moja kwa moja neno la Mungu.
Ndio. Amen, amen.
Nikiwa nimekataa mila na desturi, nikiwa na mimi napinga.
Ndio Bwana. Amen.
Na sio tu kabila la Wamasai, na makabila wote wana matambiko.
Amen. Amina. Ndio.
Kwa hiyo tunapoeleza hapa sio kwamba nasema tu Wamasai tuache mila. Hata wewe Mnyakyusa, Mnyaturu, Mbena, Mchaga, acha kabila kabisa hiyo mila na desturi. Acha matambiko kabisa.
Amen. Amen.
Wengine wanaabudu makaburi.
Ndio Bwana.
Wakati wa Krismasi wanakimbia na mbuzi, wanaenda kuchinja kwenye makaburi.
Ni Bwana.
Tuache hiyo tabia kwa sababu anazuia kitu inaitwa neema ya Mungu.
Amen. Amen.
Neema maana yake ni wokovu, ili tuone wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona akianza neema, akija kwenye wokovu. Sasa ndio maana leo tunaeleza habari ya maadili ya Mkristo ili uweze kuelewa na uweze kupokea na uweze kufafanua na kusoma kama ulivyoelezwa ya kwamba kwenye Wakorintho wa kwanza kabisa wa pili mstari
Wa kwanza.
wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ukisoma inakupa moja kwa moja maelezo ya kwamba wokovu ni sasa, na maana tunatakiwa tubadilike.
Amen.
Tuache mila, tuache kuabudu majabali, tuache kuabudu ng'ombe. Wamasai wanaenda, kuna mlima fulani kule Moshi, wanaenda wanapeleka ng'ombe nyingi sana 49 kama mtu aliyokufa. Wanaenda wanasherehekea, wanakula nyama kule, na bado tu kuna ng'ombe wanashikwa mdomo kwa ajili ya kuabudu watu wote, lakini ni agizo kwenda kwa waganga, ya kutoka kwa waganga. Kwa hiyo leo hii mtumishi wa Bwana anayetusikiliza siku ya leo, mimi nimekuja kwa niaba ya watu wote, makabila yote, kwa desturi zake, kwa mila zake na matambiko tuache.
Amen. Ya makabila yote, kwa desturi zake, kwa mila zake, kwa upotofu wake. Amen. Amen.
Na siku ya leo naeleza rasmi kabisa kwamba nilikuwa Masai, lakini kwa sasa ninaweza kusema mimi ni Mwibrania.
Amen.
Kwa sababu gani?
Amen. Amen.
Mwibrania haitakiwi kutenda mambo mabaya.
Amina.
Mwibrania, nikisema Masai bado nina asili.
Yeah.
Nikisema Masai bado nina mila kidogo, kuna vitu mebaki baki. Kwa hiyo leo hii, kwa hayo niliyokueleza, mtumishi wa Bwana ambaye anatusikiliza, anatutazama, naomba fungua moyo wako, fungua kitabu chako, tafakari neema ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tunapotenda dhambi, mpaka mimi mwenyewe kuna mengi nimetenda, lakini nilichoniokoa ni neema ya Mungu.
Amen.
Ndio maana nikirudi, nikishuka kuacha neema ya Mungu, nikakutana na wokovu ambao amesema wokovu ni sasa. Wakati wa wokovu ni sasa.
Sasa.
Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, ndio hivyo maana ya mimi kutoka kwenye mila na desturi.
Amina.
Ni mengi tu tukieleza, lakini muda wetu haitoshi, lakini tutaendelea kuzungumza ili tuendelee kueleza watumishi wa Bwana, jamii, ndugu zetu ambao bado hawajapata hii neema, ili waelewe na asikilize neno la Mungu.
Amen. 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 Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Amina. Amen. Ndugu wasikilizaji, kadri ambavyo tumeendelea kumsikia Mmasai akieleza kwa mila za kwao, na ninamshukuru Mungu kwamba amekumbusha kwamba kuna mila mbalimbali katika makabila yetu. Ametaja hata Wanyakyusa, ametaja hata Wachaga, ametaja yani makabila mbalimbali, jinsi ulivyo kwa kabila lako, kwamba wewe ni mtu wa Mungu na ni wa thamani sana mbele za Mungu, na Mungu amemwaga neema, neema ambayo hiyo haikufungi kwa mnyororo kumjia huyu Yesu, lakini ziko rehema ambazo Mungu ameziweka juu yako. Iko huruma, uko mpango madhubuti, mpango wa Mungu kukupenda wewe. Na inawezekana tunamchelewesha hata huyu Yesu kuja kutujia, kwa sababu anakuta watu bado hatujabadilika, watu hatujatengeneza. Lakini ukiangalia makanisa yetu Masai yamejaa, watu wamejaa, lakini wamejaa, wamekwenda jinsi walivyo.
Amina. Amina.
Na ndio maana mimi nimepata msukumo na wito mkubwa ndani yangu kwa ajili ya kuliambia kanisa kwamba linatakiwa lijikane, lijitoe kwa Mungu wao, kwamba tuwe na maadili kama Kristo anavyotutaka. Maana kama nilivyosoma katika Wakorinto ile ya kwanza, ule mstari kuanzia ule wa 4, unaeleza kwamba Mungu ameitoa hii neema kwamba itutajirishe katika hali zetu zote.
Amina. Amina.
Kwa hiyo nimeona kwamba hii neema ni nguvu ya Mungu, ni uwezo wa Mungu ambao unaweza kutupitisha Kutuwezesha kuyatenda mambo anayoyataka Mungu, ili sisi hata atakapokuja Yesu tusije tukaonekana tumekosa mbingu kwa uzembe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utakuta mtu amefanikiwa kabisa, ameacha pombe, ameacha mambo dhambi kubwa kubwa ambazo zinaonekana, lakini bado ana dhambi za siri siri, kama hizi tunazosema za vimila, tunasema uongo, tunasema mambo mengi ambayo hayapasani na Mungu.
Za siri siri. Amina.
Lakini kumbe mtu unapokuwa umeipokea hii neema, unatakiwa kuacha uchafu wa aina yoyote ili usilaumike katika hali yoyote hata atakapokuja Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana awabariki watumishi wa Mungu, kwamba tumeleta kipindi hiki kwa ajili ya matengenezo ya siku za mwisho. Siku hizi ni za mwisho.
Amina.
Uangalie hata matokeo yaliyopo, uangalie hata mambo yanayoendelea kuonekana katika ulimwengu huu ni ya ajabu ajabu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo imetupasa sisi tulio wa kanisa, ndio maana Biblia inasema unayetaka kutenda dhambi utende sana, na unayetaka kuwa mtakatifu ujitakase sana.
Amina.
Ndio wakati.
Amina.
Wokovu ni sasa na wokovu ni kila siku. Ile neema tumepokea.
Yes.
Lakini sasa wokovu ni unatakiwa mtu kuokoka kila siku.
Amina.
Na ndio maana imetupasa kujitakasa kila siku, kujifunza neno la Mungu kila siku, kutafuta maadili ya Yesu Kristo kila siku.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi ni kioo.
Yes.
Sisi ni chumvi.
Amina.
Tunatakiwa tukolee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katika mitaa yetu tukolee, katika familia zetu tukolee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanawake tubadilike kwa nafasi zetu kama mwanamke. Mwanaume ubadilike kwa nafasi ya kwako kama mwanaume.
Amina.
Uisimamie nyumba yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiwe na mambo ya kona kona ya kujificha ficha. Umejificha kwetu, umejificha kwa wanadamu, umejificha kwa mke wako, umejificha kwa mume wako, lakini mbele za Mungu hujajificha hata.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Na ninapenda unapokuwa na wazo na wewe unalolijua au kuna namna ambavyo unataka kujifunza zaidi, basi namba zangu za simu zitakuwa zinapita hapo kwako chini ya skrini na utazipata. Unaweza kuuliza jambo lolote au kukomenti jambo lolote ambalo unajisikia. Na Bwana awabariki. Amen.
Amina.
Tutakutana juma lijalo. Amen.
Amina.